Karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tunaendelea na uchambuzi wa Squid Game episode ya pili. Sasa kwa wale ambao bado hawajatazama uchambuzi wa episode ya kwanza, basi video iko hewani na nakushauri ukatazame ile kabla ya kutazama hii hapa. Maana katika video ya kwanza tuliichambua season 1 na kukumbushana matukio yaliyokwisha kupita na kisha tukachambua episode ya kwanza ya season 2. Basi leo nakuletea episode ya pili ya season 2 ya Squid Game. Episode inaanzia pale pale tulipoishia katika episode ya kwanza ambapo Gongyo alijichapa chuma kama matokeo ya kushindwa mchezo wa Russian Roulette aliocheza dhidi ya Gihan. Sasa basi, baada ya Junho kufika na gari, anasikia mlio wa risasi ndani ya hoteli, jambo linalomfanya aharakisha kuelekea ndani. Wakati wa Gihan anakumbuka maneno ya Gongyo alivyomwambia kwamba funguo ya kufahamu kila kitu iko ndani ya mfuko wake wa koti. Basi anasogea kumkagua Mr. Gong ili kuona kama ataipata funguo, na wakati huo Junho anazidi kusogea. Kwa kuwa hii ni hoteli na ina vyumba vingi, inakuwa ngumu kwa Junho kujua ni chumba gani hasa mlio wa risasi ulitokea. Lakini akiwa anakagua chumba kwa chumba, anasikia sauti ya mtu ndani ya chumba kimoja. Anavunja mlango na kuangalia ndani, anakuta ni chawa Boss Kim, yani Mr. Choi. Baada ya kumfungua mdomo, anamuuliza Gihani yuko wapi. Mr. Choi kwa uoga anajibu yuko chumba namba 410. Upande wa pili, Gihani anapokagua maiti anakuta bahasha ndogo nyeusi, na wakati huo huo Junho anaingia na kumwambia yuko chini ya ulinzi kwa kesi ya mauaji. Lakini kabla hajamfunga pingu, Chawa anafika na kumzimisha Junho na fire extinguisher. Na kwa kuwa Gihani amjui Chawa, anamshikia chuma na kumuuliza wewe ni nani? Chawa anajitambulisha kuwa anaitwa Choi na amekuwa akimsaidia Boss Kim katika kumtafuta Gongyo. Akiwa anajieleza ndipo anaiona maiti ya Gongyo. Hii inamfanya anaanza kuitukana maiti kwa hasira huku akisema huyu jamaa amemuua Boss Kim. Choi akiwa anaendelea kulalamika, Mr. Han anacheki ndani ya bahasha na kukuta mwaliko ulioandikwa jina la klabu iitwayo HDH. Tunakuja upande wa pili, tunakutana na binti mmoja akiwa amelala ndani ya gari. Mlinzi wa eneo hili anakuja na kumwambia kuwa hatakiwi kulala hapa, na binti anajieleza kuwa anafanya kazi hapa na kesho anatakiwa kuwahi kazini, ndio maana amelala kwenye gari. Lakini mlinzi bado anamwambia ni kinyume cha sheria, kwa hiyo hawezi kulala hapa. Wakati huo Mr. Han anaangalia kitambulisho cha kazi cha Junho kinachomfanya amkumbuke siku ya kwanza walipoonana. Lakini Junho anamwambia wameonana mara mbili na sio mara moja, kwa sababu mara ya pili ilikuwa ndani ya mchezo wa Squid Game. Anamkumbusha tukio la season 1 siku ilipotokea vurugu ndani ya domu za kulala wachezaji, ambapo Gihani baada ya kukumbuka anamnyoshia chuma na kumuuliza kama yeye pia ni mmoja wa wachezeshaji wa Squid Game. Lakini Junho anajibu kuwa yeye aliingia tu kwenye mchezo kwa ajili ya kumtafuta kaka yake. Pia Gihani anamkumbusha Mr. Han kuwa siku ile yeye ndiye aliyemuuliza kama anamjua Inho. Baada ya Gihani kujiridhisha, anamwambia Junho kuwa yupo katika mission ya kumsaka msimamizi wa mchezo wa Squid Game ambaye huwa anavaa maski nyeusi. Junho anamuuliza Gihani, una mpango gani endapo ukimpata mtu huyo? Je, unataka kumuua au unataka kumfanya nini? Lakini Gihani anajibu hapana, kwa sababu kumuua msimamizi haitazuia mchezo wa Squid Game kuendelea. Junho anamwambia alifanikiwa kuona sura ya mmoja wa wale VIP, hivyo amfungulie ili awasaidie kumtafuta. Wakati huo Choi anakuja na kumwambia Gihani kuwa asije akamwamini polisi, maana askari huwa hawasaidii watu kama wao. Hivyo Mr. Han anamwambia Junho hawezi kushirikiana katika hili kwa sababu yeye ni askari. Lakini kabla hajaondoka, Junho anamuuliza Mr. Han, je, umeshasahau vifo vilivyotokea katika kile kisiwa? Kwa sababu yeye alivyokuwa kama mlinzi aliona vitu vingi kuliko alivyoviona Gihan, hivyo anaweza kumsaidia katika mipango yake anayopanga kuifanya. Gihan anawachukua Junho na Mr. Choi na kuwapeleka katika chumba alichohifadhi pesa zote alizoshinda. Anawaambia hizi pesa zina damu za watu wote waliokufa katika mchezo, hivyo anataka kuzitumia kupambana na waendeshaji wa Squid Game, na hivyo kama wakimsaidia atawalipa pesa yoyote wanayotaka. Lakini Junho anasema yeye hamsaidii kwa ajili ya pesa, ambapo na Chawa Choi naye anasema anafanya kwa ajili ya Boss Kim aliyekufa kwa ajili yake. Junho anasema katika kile kisiwa kuna walinzi wenye silaha kali, hivyo hawawezi kwenda kuvamia wakiwa na pisto. Lakini Gihani anafungua chumba cha pili na kuwaonyesha vyuma alivyofanikiwa kukusanya wakati akijiandaa. Junho anamwambia Mr. Han, najua hizi silaha umenunua black market. Sasa una uhakika gani kama zinafanya kazi? Gihani anawapeleka tena sehemu aliyotengeneza kwa ajili ya mazoezi ya shabaha na kuonyesha kuwa vyuma viko njema, kisha anamwambia Junho ili aweze kufanya kazi pamoja lazima afanye mazoezi na pia aache kazi yake ya uaskari. Baadaye tunamuona Gihani akiwa mtaani amejificha. Hapa amekuja kumwangalia mtoto wa Sae ambaye ni mdada kutoka North Korea aliyekufa katika season ya kwanza. Anatoka hapo na kuja kumuona huyu mzee ambaye kazi yake ni kutorosha watu kutoka North Korea kuja South Korea. Anampa address ya sehemu mtoto wa Sae anakoishi na kumwambia endapo akipoteza maisha basi amtafute mama yake na Sae, na kama asipompata itakuwa ni jukumu lake mwenyewe kumtunza yule kijana. Maana huyu mzee naye alikuwa anafahamiana sana na Sae. Akiwa anatoka anapishana yule binti tuliyemuona amelala kwenye gari, na anapoingia ndani anamwomba sana huyu mzee aendelee kumtafuta binti yake aliyemwacha North Korea. Kupitia maongezi yao tunafahamishwa kuwa huyu binti anayeitwa No Eul alimpiga risasi kiongozi huko North Korea kisha akatorokea South Korea akimwacha nyuma mtoto wake wa mwaka mmoja.
Baadaye tunamuona Bibi Eno akiwa kwenye gari usiku analia. Ghafla anasikia dirisha linagongwa na akifikiri ni ule mlinzi amekuja tena, anajibu kuwa naondoa gari yangu sio muda mrefu. Lakini anayegonga anaita jina lake na Noah anashtuka. Anasogea na kufungua dirisha, anapewa kadi ya mwaliko. Baadaye tunamuona Junho akiwa anaelekea makabulini, ikiwa ni siku ya kumbukumbu ya kifo cha mke wa kaka yake. Mama yake anampigia simu na kumwambia aangalie vizuri maeneo hayo ya makaburi, maana kuna uwezekano kaka yake aliyepotea anaweza kuwa amekuja pia kutazama kaburi la mke wake. Baadaye katika mlo wa jioni kati ya Junho na mama yake, tunajifunza kuwa Junho na Inho sio watoto wa mama mmoja, na pia kuna wakati Junho aliumwa figo na Inho ndiye alitoa figo yake ili kumtibia. Baada ya kupokea mwaliko, Noah anapeleka barua ya kuacha kazi kwa bosi wake. Noah akiwa anaondoka baada ya kuacha kazi, kuna ambulance inafika maeneo haya. Inamchukua mgonjwa ambaye ni mtoto mdogo aitwaye Yeon. Wakati huo huo babake na Yeon anafika na kuondoka naye katika ambulance, wasijue kuwa wamedondosha kofia ya Yeon. Upande wa pili katika plani yao, jambo la kwanza Gihani anamwajiri dokta, anamng'oa jino na kumwekea tracker. Wakati huo hospitali, daktari anamwambia babake na Yeon kuwa dawa ya kumponya mwanaye ipo, lakini gharama yake ni kubwa sana na hivyo hawezi kuilipia kwa kutumia insurance. Tunamwona Noah anaingia katika wodi aliyolazwa Yeon, anamshika mkono na baadaye baba yake anaingia, lakini anakuta Noah ameshaondoka na amemwachia kofia. Upande wa pili wanaume wanapasha kwa ajili ya mission ya kumsaka frontman. Wakati huo Chawa anawasifia hawa jamaa aliyowaleta kuwa ni special forces na sio kama Junho ambaye ni traffic. Kiongozi wao anajitambulisha kuwa anaitwa Kim na Gihuni anampa maelekezo kwamba watakapokuwa katika mission asije kushambulia au kufanya lolote lile bila kupewa oda kutoka kwake. Wakiwa wanaendelea na zoezi, Gihuni anaingia ndani na kupiga simu kwa binti yake ambaye anauliza wewe ni nani, lakini mtaalamu hasemi kitu mpaka simu inapokata. Usiku tunamuona Noah anachukua namba ya simu katika kadi ya mwaliko na kupanda hewani ili kukubali kazi. Tarehe ya mwaliko inafika na wanaelekea klabu. Wanapofika ndo wanagundua ni sikukuu ya Halloween, yani sikukuu ya vinyago. Kwa hiyo wanapofika klabu husika wanakuta watu wengi wamevaa vinyago. Hii inakuwa changamoto kwa sababu mtu anayemtafuta naye huwa anavaa kinyago. Basi Mr. Han na Chawa wanashuka kwenye gari, wanaingia klabu kumtafuta frontman huku akimwacha Junho nje akiwa kwenye gari. Junho akiwa nje kwenye gari anawaona wale walinzi wa Squid Game na anatoa taarifa kuwa wale jamaa wanaovaa maski wamefika. Na kisha anashuka kwenye gari na kuanza kuwafuatilia huku akimwambia Gihan kuwa wale jamaa wanaovaa jumpsuit wamefika. Gihan akiwa ndani ya klabu anakutana na mmoja wao na kuanza kumfuata huku Chawachoi akizimishwa. Gihani anamfuata yule mlinzi mpaka kwenye limo huku Junho akiwa anakuja spidi nyuma yake. Timu ikiwa standby, Junho anatoa oda waifuatilie ile gari aliyopanda Gihan. Ndani ya gari Gihan anakuta hakuna mtu zaidi ya spika yenye umbo la mdoli. Anasikia mtu katika spika akimwambia, nilitumaini utasahau kila kitu na kuanzisha maisha mapya ya furaha baada ya kushinda pesa nyingi, na pia kama ungepanda ndege kuelekea Marekani ingekuwa ni uamuzi sahihi zaidi kwa kufanya katika maisha yako. Lakini Gihani anasema, sijasahau ulichoniambia mara ya kwanza tulipokutana na ndio sababu nataka tukutane tena. Lakini sauti inamwambia kwa kuwa tayari tunazungumza, basi sema kile unachotaka kusema. Gihani anasema shida yangu kubwa, nataka usimamishe mchezo. Sauti inamwambia sisi tulianzisha mchezo, lakini hakuna mtu yeyote tunayemlazimisha kuucheza. Gihani anasema sio kweli, kwa sababu mnachagua watu wenye shida mbalimbali ambao hawana msaada, mkijua fika ni rahisi kwa watu wa namna hiyo kushawishika kucheza mchezo wenu. Lakini sauti inamwambia watu wote wanaokufa katika mchezo ni kwa sababu wameshindwa kushinda mchezo, na anaoshindwa mchezo kwetu sisi ni takataka tu, yaani hawana thamani yoyote. Upande wa nje, Junho anauliza kama timu inaliona gari na wanajibu wako nyuma ya gari wanalifuata. Anawaambia wasifanye chochote mpaka watakapofika sehemu isiyo na watu wengi. Ndani ya limu, Gihani anasema dunia ndivyo ilivyo, watu wenye matatizo hawawezi kuisha. Nyie mnawaona watu kama farasi na nyie mnajiona kama wamiliki wa farasi. Sauti inamuuliza sasa, je, kuna mpango gani utakaowashawishi wamiliki wa farasi wasimamishe mchezo wa mashindano? Wakati huo Kim anadai hii gari imekuwa ikizunguka mtaa mmoja, hivyo anahisi wameshashtukiwa, kwa hiyo wasogee ili kuweza kuwakamata walio ndani ya gari, lakini wasijue kuna sniper moja hatari ametegwa juu ya gorofa. Anapasua tairi ya gari ya kwanza, wakiwa katika taharuki wasijue nini kimetokea. Gari ya pili inapiga reverse, lakini inatunguliwa pia, na hapo ndipo wanapogundua kuwa ni sniper. Wanamwambia Junho endelee na msako kwa sababu wao wanashambuliwa. Ndani ya limo, Gihani anasikia timu yake inavohaha huko nje, alafu sauti inamuuliza au ulipanga kuniteka? Junho anaendelea kuisogelea ile limo, lakini kumbe naye gari yake ina bomu dogo kwa chini linalipuliwa na gari linasimama. Junho anamwambia Gihan, mkuu, tumefeli, umebaki peke yako. Gihan anatoa chuma na kumwambia dereva asimamishe gari, na anapoona kimya anapiga risasi bila mafanikio yoyote, maana gari ile ni bulletproof.
Gihani akijua hana ujanja, anaweka chuma chini na kuomba arudishwe katika mchezo wa Squid Game. Sauti inamuuliza, lakini si ulikuwa unaniambia nistopishe mchezo sio muda mrefu? Vipi tena unataka kuingia kwenye mchezo? Gihani anasema, najua mgusi wako atafurahi sana kumwona mshindi wa mchezo uliopita amerudi tena katika mchezo. Wakati huo Junho anasikia yote haya. Wakati huo Sauti inamuuliza Gihani kama alishaiona movie ya Matrix. Anamwambia katika movie ile kama watu wangechagua kidonge cha blue wangeendelea kuishi maisha yao ya amani bila shida, lakini walichagua kidonge chekundu kwa sababu walijiona mashujaa. Sasa je, na wewe unajiona kuwa ni shujaa? Endapo ukiniruhusu kurudi katika mchezo, nitakuthibitishia kwamba dunia haiendi siku zote kama unavyotaka wewe. Mwisho Sauti inamwambia kama umechagua hivyo na iwe kama utakavyo. Gesi inaanza kujaa ndani ya limo na kabla hajazimia kioo kinafunguka na anamuona the frontman akiwa amekaa siti ya mbele, anamwambia player namba 456 karibu tena mchezoni. Upande wa pili tunamuona Noah na watu wengine wakiingia katika trucks na kuvalia mavazi ya walinzi, kisha truck zinaondoka. Episode ya pili inaishia hapa. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe, ni bure kabisa na hii ni njia wewe kutupa support yako. Katika hii hapa niseme peace out.